Askofu, tulinda majimbo yetu. Baba mapadri wote ambao wameshiriki katika ibada hii nzuri, mashemasi, wapo watawa wengi nimewaona. Naomba niseme kwa kifupi sana, ingawa nimepewa kazi ya kuzungumza kwa niaba ya, naogopa sana, maana sikunong'ona na mtu yeyote. Nilikuja tu kama mpenzi, kama mkazi wa Dodoma, lakini ni kweli ni kiongozi kwenye chama. Kwa hiyo nitakayoyasema ni yale yangu na dukuduku langu. Kwanza naomba nishukuru sana kwa kupatia nafasi wengine kuja kushiriki kwenye ibada ya leo. Nilikuwa na changamoto kidogo, nitakiwa niende mahali kwingine, lakini jana usiku nikasema hapana, ngoja niende kwenye ibada hii kwa sababu Mabunda alikuwa amenialika rasmi. Kwa hiyo nimekuja leo, nataka nitumie muda huu kwa kweli kuwapongeza sana baba mapadri wote wawili waliotimiza miaka 50 ya utawa wao kama mapadri. Miaka 50 si kazi ndogo. Mimi nimekaa pale na mimi nilikuwa najiuliza, nikasema hivi ningeulizwa mimi miaka 50 nimefanya nini mbele ya Mungu, ningemwambia nini? Na mimi na hakika hata nyinyi wote mliokaa ukijiuliza hilo swali, wewe rudi nyuma miaka 50 iliyopita, piga miaka 10, rudi 10 nyingine, 10 nyingine, wale ambao tuko umri mkubwa twendeni tu mpaka 75. Kwa wale wengine mtakuwa na miaka 10 ya katikati. Rahisi kusema nimefanya mambo, lakini kwenye mambo ya imani, mambo ya kiroho haya ni eneo gumu sana. Tunatakiwa tuendelee kumwomba Mungu sana atuimarishe. Hatuwezi kuwakaribia viongozi wetu wa dini hawa, hapana. Sisi kama raia wa mitaani tuna mambo yetu ovyo tu mengi, lakini ukiwa muumini Mkristo lazima ujinyime, lazima ujitahidi sana uweze kuishi maisha yanakaribiana karibiana na yale tunayofundishwa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kipekee naomba nitumie nafasi hii pia kuwashukuru sana wanakwaya. Kwa mnaimba hapo na mimi nilikuwa naimba vile vile. Kwa mpiga kinanda, asante sana. Naona mambo yako mazuri sana. Lakini kiboko ilikuwa ni kwaya master. Kwa kweli mmefanya ibada imekuwa nzuri sana sana. Muendelee hivyo, maana ndio utume na nyinyi mliopewa, basi tuuendeleze kwa nguvu zote. Mwisho naomba tu niendelee kuombea sana baba hawa, Mungu azidi kuwapa afya njema, waendelee, bado tunawahitaji. Maana nasema kondoo tuko wengi, lakini hao wa kutuchunga sasa wako limited. Na nashukuru sana nimeona kuna kundi la waseminari vijana pale. Hongereni sana tangu mlipofika jamani. Mimi nilijaribu kidogo, nikafika mahali wakaniambia sina wito, nikatoka mbio. Lakini nyinyi najua mna wito, kwa hiyo muendelee mpaka dakika ya mwisho ili muweze pia kutuchunga kama ambavyo viongozi wetu mpaka sasa wameweza kutufikisha hapa tulipo. Tusichukue muda mwingi, asanteni sana, tuombeane tu afya njema, tuombeane uhai, lakini kubwa tuendelee kuwa Wakristo wa dhati kabisa katika mioyo na roho zetu. Asanteni sana na Mungu awabariki sote.